Sasa wewe utabiri tu hivyo venye unatabiri ukiwa chini, hivyo tu ndivyo neema itakuja. Neema, neema, neema imeachiliwa.
Neema, neema, neema imeachiliwa.
Neema, neema, neema imeachiliwa.
Neema, neema, neema imeachiliwa.
Neema ya kibali, neema imeachiliwa.
Neema, neema, neema imeachiliwa.
Wapi makofi kwa sababu ya afya siku ya leo? Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana, amenilinda na amenitunza. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hiyo imekuwa mzuri. Nashukuru Mungu kwa sababu ametulinda. Na hata nashukuru Mungu, niko na furaha kwa sababu Daisy amemaliza form 4. Si ni neema? Si upige Bwana makofi. Unajua wale wako na watoto wa wasichana wanaelewa kenye nasema. Mama Sharon, si ndio? Mtoto kumaliza secondary hajakuletea kamjukuu ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Ama hajakatia hapo katikati akaamua hiyo kusoma ni wewe utaenda kusoma, yeye anaenda kuolewa, ama akapotea nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ni neema ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Daisy hajai lala nje. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka siku ile alizaliwa, sijai mpeleka shule nikapigiwa nikaambiwa amepotea, amesoma mpaka amemaliza. Saa hizi ni mwananchi wa kawaida. Atafute nini? Kwa hivyo nikiwapigia simu mkuje tumpeleke pale apewe kitambulisho. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwapigia simu mfanye nini? Mchukue, tukuje tumpeleke afanye nini? Apewe ID, akuwe mwananchi wa kawaida. Si ndio? Kwa hivyo tuko na mambo mengi sana tunashukuru. Na pia nashukuru Mungu kwa sababu ya afya. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka wakati wa graduation akina Moses, mimi nimekuwa mgonjwa sana. Nikisema hivyo kuna watu wanajua. Praise God. Nilikuwa natoka nikiwa mzima, saa zingine hata naanguka huko kwa barabara. Mimi huyo hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Na napimwa hakuna kitu inaonekana. Praise God. Hata nakumbuka siku ile tumetoka tu kwa nyumba vizuri na dad, tumefika barabara hapo kwa Mama Shiro. Kuna family doctor wetu anakuanga hapo, nikamuona, nikaambia Mama Shiro nishikie mtoto, wacha niende nimwambie juu. Hiyo wakati kichwa ilikuwa inaniuma na ikianza kuniuma sioni, sikuwa naona. Hata kuna siku nilishindwa kukata tii makucha. Nilikatiwa na rafiki yangu hapo jirani. Na ni vizuri hata kukaa na watu. Unakaa na watu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetoka vizuri na mtoto kwa nyumba, nimekaa hapo na mkata makucha. All of a sudden macho imekuwa blackout, sioni. Najaribu kufanya hivi. Nikamuita Mama Jovana, naye akakuja mbio. Ni nini? Nikamwambia hebu kuja. Imagine sioni. Kaniambia we, pastor wacha mchezo. Nikamwambia ni serious. Yes, sioni. Akaniambia na hii ulikuwa unafanya? Nikamwambia nilikuwa nakata mtoto makucha. Hata ni yeye alimkata. Lakini venye alimkata ikarudi. Niliambia Mungu bado mimi siwezi kuwa kipofu. Nimekataa. Bwana Yesu asifiwe. Nimwambia bado nataka kuendelea kuona. Juu nitahubiri aje nikiwa kipofu? Praise God. So hiyo siku tulienda nikiwa tu sawa, nimeenda hapo kwa daktari, nikaanza kumuelezea venye nasikia. Akaniuliza na inakuuma, alafu ikikuja nilikuwa nasikia hiyo kichwa imebadilika. Hata kuna siku tulidance hapa, hiyo video hata iko YouTube utaona nikishika kichwa. Hiyo wakati ilikuwa inaniuma mpaka nasikia kama itatoka. Nikamwambia nasikia kichwa imeanza. Akaniambia bwana upimwe damu. Wakati nilienda, niliacha nikiwa kwa rabu, nimewekelea mkono hivi, daktari anipime. Wadi ya mwisho yenye nilisikia huyo daktari wa rabu amesema hebu mbebeni mumweke kwa ile kitanda. Kutoka hapo hata sijui venye kulienda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nao kina Mama Dongo wakawa nao wamekutana hapo. Hata ni kama tu kimuujiza. Kina Mama Dongo, nani Mary, Mama Joki, Mama Shiro, sijui ili happen aje wakakutana hapo kwa Mama Shiro. So dada akipiga juu kulinyesha tukiwa hospitali. Sasa dada akaniambia amewapigia simu. Mimi niliamshwa kwa hiyo kitanda na kulia, watoto walilia hapo.
Sasa nilikuwa nasikia na huko. Kumbe mtu anasikiaga akienda. Kai. Safari ya kukufa ni mrefu, sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Ni safari mtu anaendaga na huko kwa mawingu. Si rahisi. So nilikuwa nasikia na huko watu wanalia. Wakati niliamka nimesweat, ninatetemeka na hata siwezi kalishwa chini, nina shake hivi kama kitu kingine. Nakuta watu wamelia hospitali mpaka watu wanakuja kuangalia ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru kwa sababu maombi yao ilifanya nirudi. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri unafurahia wakati uko na raha. Wiki hii nimekuwa vizuri. Nashukuru Mungu ni kwa sababu sijasikia chochote na sigojei kusikia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Niliambia Mungu kwa kupigwa kwako tulipokea uponya. Na nikaambia Mungu mimi sina deni na shetani. Although anakimbizananga na sisi, lakini sina deni na ye. Deni yetu ililipwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unaona ninaruka, si ati nimekuja kukujiringia. Hapana, ninafurahia Mungu wangu kwa sababu ya yale mambo amenitendea. Mara mbili hiyo wiki nyingine tena nilishikiwa kwa kitanda. Hata ni bahati dada hiyo siku alikuja, si hakuwa amekuja. Jini nini ilimshika akaamka kuchukua maziwa na akaamua kutengeneza chai juu sikuwa nimekunywa jioni. So wakati ananiletea alikuta nimelala hapo kwa kitanda hata sijisikii. Ananifanya mkono hivi tu inarudi, mguu inarudi. Akashtuka sasa akaanza kuniita, akaniita, ninamwangalia tu, siwezi hata ongea. He, we, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unafaa kushukuru Mungu ukiwa na afya njema. Tuwe hamwe. Wachana na Mama Dominic akae. Niki muramurora uguo? Ji? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unashukuru Mungu wakati uko hai. Na wakati uko hai, we fanyia Mungu kazi. Juu niliona iendelea kuhenerio ni any time. Ene? Tunaweza achana usikie nimehenerio ama umehenerio. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tumeambiwa hapa ati wakati wako ukifika wa kuenda utaenda ukiwa aje? Labda utafika huko mawinguni alafu ugongwe teke hata na malaika. Conoka wathiĩ kũna nĩguo wĩna gĩko kĩingĩ na nĩguo wĩ wĩiru. Kwanza rudi ukatubu. Alafu ukose kufika duniani ukae huko hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie na akaweze kutuongoza. Tujue kenye kimetuleta katika wokovu na tujue tumeokoka kwa sababu gani, na ufanyie Mungu kazi pasipo kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile sekta umeitwa, fanyia Mungu kazi na atakuinua. Na kwa sababu ya huo uaminifu Mungu atakutendea. Amen. Wakati huu nataka kukaribisha mafundisho ya asubuhi ya leo. Tuko
Wa Mungu ametulinda mwaka mzima, alinibariki na kazi mwaka. Nasema ni asante, hata hakuna mwenye amengojeka, hakuna mwenye amelazwa hospitalini. Mimi nashukuru Mungu kwa yote, mbarikiwe.
Makofi mazuri. Na nikiona upigi makofi utakuja kutupea ushuhuda. Makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Nakuona tu. Takuita.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Ni Eunice Waheto ama Mama Blessing Joy. Mimi namshukuru Bwana hata kwa umbali amenitoa. Bwana asifiwe. Nimeona mkono wa Bwana kwa maisha yangu. Nimeona Bwana akinipigania hata akinitetea. Bwana asifiwe. Acha niseme kuna wakati nilikuwa napeleka Wangari therapy, hata bado huwa tunaenda, lakini sasa ako sawa. Bwana asifiwe. Na kuna wakati tulikuwa tunapewa nafasi, ilikuwa watu wa sita kwa kosi ya kushona nguo. Bwana asifiwe. Na nikawa mmoja nikapata, lakini niliposoma soma nikaona ai, mimi ya nguo nitatoka bure. Bwana asifiwe. Nikaongea na pastor mwenye ametusimamia mwenye hiyo kanisa, ni bibi na bwana, lakini mama ndio huwa anasimamia hiyo course. Bwana asifiwe. Nikamwambia mimi ningeomba kama unaweza nipea salon ninge. Akaniambia sasa unajua muda imesonga, acha niongee na teacher. Wewe unajua nini? Nikamwambia najua kushuka lines. Akaniambia teacher akikubali ni sawa. Bwana asifiwe. Ilikuwa hii tu mwezi wa sita, hii mwezi nikaanzia ya nywele. Bwana asifiwe. Ilikuwa tuna graduate mwezi date 15, lakini mimi nilianzia class katikati, kwa hivyo sikuwa bado nimeshika vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo namshukuru Bwana. Wakasema sita graduate, lakini wakaniambia wamenipea nafasi nyingine next month, next year wenye wataanza nitakuwa Number 1 wakianza. Bwana asifiwe. Nikamshukuru Bwana, lakini kwa moyo wangu nilikuwa nimeambia Mungu hivyo venye nimeanza hii kosi ya nywele, hata nikimalizia juu bado sijajua. Mungu usiache hii kosi ipotelee chini, nitatafuta pesa niende nijisomeshe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikaona ile tu maombi nilikuwa nayo, Mungu ametumia mchungaji na amenipea nafasi nyingine. Mbarikiwe.
Makofi mazuri.
Na nindira
Wewe piga makofi mazuri. Ai. Acha nikuone.
Praise God. Again. Bwana asifiwe. Kwa wale mjui, naitwa Daisy. Nashukuru Mungu kwa kumaliza shule. Amenishikilia mpaka shule, sijakuwa mgonjwa mpaka nimemaliza shule. Amen.
Makofi mazuri.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Asubuhi ya leo ni mchana nimeokoka, Kristo ni Bwana. Kwanza nashukuru Mungu venye DC anashuhudia hapa is the one of my product. Ndio venye nilianza kufundisha Kiganjo, ndio nilianzia naye na nashukuru kwa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inaonekana Mungu amekuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa kama 2 weeks hatujakuwa pamoja nanyi. Tulipatwa na mshiba, one of our relatives alikuwa amepotea kama 7 days tukiwa tukimtafuta, lakini alikuwa anakaa Juja. Wakati alipotea tukamweka kwa Juja group, na kuna mmoja alijitokeza akasema kama ni mtu fulani mnatafuta. Tulimkota Kasororo na akiwa mgonjwa tukampeleka medical, na wakati walifika huko wakaitishwa pesa 1500 ndio apigwe picha, wakakosa kwa sababu walikuwa tu wapita njia tu walimuokota. Aliweza kufariki, na sasa tukawa tunamtafuta tukashindwa alienda, lakini wakati walituambia hivyo tukaenda, watu wa relative wengine walienda wakapata ni yeye, na tukaanza shughuli za matanga. Tulimpumzisha on Friday na ametuachia kijana mmoja, na tunashukuru kwa hayo kwa sababu tunajua Mungu akiwa pamoja nasi tutaendelea kumlea na Mungu ambariki.
Amen. Makofi mazuri.
Praise God.
Amen.
Praise God Church. Mimi naitwa Winnie ama Mama Salma ama Mama Alvin. Nimeokoka asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kupitia maombi niliweza kupata kazi. Pia kupitia maombi nashukuru mtoto wangu ameweza kusimama, amebakisha tu kustep. Mbarikiwe.
Amen. Makofi mazuri.
Okay, Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Mimi leo sina mengi, niko tu na wimbo peke yake. Kama unajua utanibaki.
Aya, wacha hawa waongee alafu utatuimbia baadaye hawa wakimaliza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Jane ama Mama Kamau ama Mama Neria. Kwangu ni kumshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nami, ametuongoza pamoja na familia yangu, ametupea afya njema. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu kama vile watoto anasema huko kwenye huwa tunapeleka watoto therapy, nilikuwa mmoja wao ambao alikuwa anafanya course ya hairdressing, na nashukuru Mungu kwa sababu niligraduate. Namshukuru Mungu because haikuwa kwa mkono wangu, ila ilikuwa kwa mkono wa Mungu. Pili, namshukuru Mungu kwa sababu saizi mtoto wangu anatembea. Nimemuona Mungu.
Amen. Amen. Makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nami nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hatukuwa na nyinyi Sunday, nimekuwa na safari kwenda nyumbani Nakuru na kurudi, na tumeona Mungu ametupeleka, ameturudisha. Sunday nilikuwa ni vile niliset alarm, mimi nikashindiwa na kulala kabisa. Saa wakati nilijisikia nikapata masaa imeenda, lakini nashukuru Mungu kwa yote. Nimeona Mungu amenitendea mengi na hakika yeye ni Mungu.
Amen.
Mbarikiwe.
Tupigie makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God. Namshukuru Mungu siku ya leo amekuwa pamoja nasi tangia mwaka ianze mpaka mwezi huu, imebakia wiki moja tumalizie, amekuwa pamoja nasi. Namshukuru Mungu ni kwa sababu ya mtoto wangu hakuwa na feel poa last Sunday. Aliamka kama feel poa, but vile ibada ilikuwa inaendelea alichangamka na akawa sawa. But hii wiki akawa anachipuka ulimi, Tukaenda tukabuy dawa, but haikuwa ina work. But jana nashukuru Mungu alikula, juu hakuwa anaweza kukula, akisikia ka uchumvi anaanza kulia. But jana nashukuru Mungu mwenye nilimwachia aliniambia amekula, na hata alikuwa amekata nyanya akaweka chumvi mingi akachukua akakula yote. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hayo, mbarikiwe.
Amen. Pigia Bwana makofi. Haya, tupe wimbo.
Bwana sifiwe. Ni praise song. Kama unaijua utanisaidia. Inaimba ati nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano,
sindano ya Yesu,
nimedungwa sindano
na sasa nimepona. Nimedungwa jamani, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano sasa nimepona.
Nimedungwa sindano,
sindano ya Yesu,
nimedungwa sindano na sasa nimepona.
Nimedungwa kwa kweli, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano,
sindano ya Yesu,
nimedungwa sindano
sasa nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona.
Nimedungwa jamani, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona.
Hiyo sasa Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona.
Hata piga vigelegele kwa Yesu jamani. Vigelegele kwa Yesu. Na mbarikiwe na hiyo wimbo.
Simama hapo.
Ni fire si fire.
Ate watu mlisemaga kwa chachi ya kubambi. Kuna bamba ama kubambi? Kuna bamba.
Ni fire si fire. Ni fire si fire.
Sasa tunataka kukuuliza swali. Umeshatutungisha shindano, tumedungwa na wangapi wamedungwa? Tumedungwa sisi zote, si ndio? Dawa iko kwa mwili. Sasa nikuulize, hii sauti yako unaikalishanga hapa kwa nini? Wewe utakuwa unaamuka tu unatutukisha, tunadungwa, unarudi. Sasa unakuja unatutukisha tena unarudi. Si ukuje hapa tudukangwe kila Sunday. Ama mnaonaje? Mnaonaje wananchi?
Ni fire si fire. Ni fire si fire.
Akuja tudukangwe kila saa. Sasa akiwa anatutukisha leo, anaturukisha kila, si hata hizo dawa zitakosa kufanya kazi. Wewe hata shindano ni kitu ya kucheza nayo. Atikiwa tatu uende leo, kesho urudi uende siku hiyo ingine. Daktari mnaanza day one. Hata ikushindana tukianza day one. Kuja utudukishe sindano. Uko na sauti mzuri, sauti nyororo. Unasikia ile
Kutoa nyoka wapi? Si ndio hii? Sasa nyoka imeshatokelezea, sasa unataka irudi? Yawa. Nango. Ithi nade? Ithi mabele? Mabele nya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akipewa kipawa fanyisa ka? Tumeambiwa siku zinakuja. Na by the way haujui. Si unaona venye watu wanaenda? People are going. Na ni real. Tuko kwenye msafara. Wewe ukipita mwingine anakufuata. Sasa ukienda huko uambiwe nilikupea kipawa, talanta nilikupea. Usikae kama ule mjinga alipewa talanta akaenda kuweka chini ya kitanda. Akasema ati ai huyo mdozi anatutumia vibaya. Mi atupee talanta tuende tukafanyishe, tuzaanishe, alafu akirudi tumpe. Kuwa kama wale walipiganisha dabu. Si ndio? Mwanaume, fanyia Mungu kazi. Moses, wewe ulituletea hapo huyu ndugu. Asijui kwa nini si uvurute yeye aendelee kutuduka. Ama usikie anatuduka sana. Ako free, si ndio? By the way, tunashindaga tukisema. Ukisikia kama unaweza imba kuja tufanyie Mungu ka? Wale tuko hapo hatujaweza tukamaliza. Eh? Si ndio? Sasa unaona umeibisha si zote tukaenda mpaka tukaingia hospitali. Tukalala tukadungwa sindano. Imagine kila mtu hapo. Si tulikuwa hospitali na tukadungwa. Ampigie makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Fanyia Mungu ka wakati saa hii, wakati damu yako iko mbichi na wakati nyama zako hazijakauka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna muda inakuja itakauka. Leo atiriri, no weja nyume, hata hujui nani yako nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata hujui saa hii, wakati nyama zako ziko mbichi na damu yako ni moto, fanyia Mungu kazi na utabarikiwa. Ndokehurire karuhe. Karuheni. Ya, tunaendelea vizuri na tumebariki. Ushuhuda, si tumebarikiwa? Haya. Hicho kipindi kingine ni cha wageni. Kama ni mara yako ya kwanza hujawahi ingia hapa, umeingia.